Kunipa nafasi ya kuungana nanyi katika maadhimisho haya adhimu ya Siku ya Ithibati Duniani, yaani World Accreditation Day. Nimefarijika sana kwa mahudhurio yenu ambapo tumeungana na wawakilishi wa taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, wafanyabiashara, wanataaluma, wataalamu wa fani mbalimbali na vyombo vya habari katika kusherehekea na kutafakari mustakabali wa taifa letu katika masuala ya ithibati. Mahudhurio na ushiriki wenu katika siku hii ni kielelezo kinachoonyesha dhamira yenu ya dhati ya kupata uelewa juu ya ithibati inavyoweza kusaidia katika utekelezaji wa maendeleo endelevu yaliyoazimiwa na Mkutano Mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa lengo la kushughulikia kwa pamoja changamoto za dunia kama vile umaskini, mabadiliko ya tabia ya nchi, uharibifu wa mazingira, kuimarisha usalama na kuleta haki. Ndugu washiriki, nimeelezwa kuwa maadhimisho ya Siku ya Ithibati Duniani yalianzishwa tarehe 9 Juni 2008 kwa mashirikiano kati ya International Accreditation Forum, yani IAF, na International Laboratory Accreditation Corporation, yani ILAC, kwa lengo la kukuza uelewa juu ya umuhimu wa ithibati kwenye sekta tofauti za kiuchumi. Na kila mwaka siku hii huadhimishwa ifikapo tarehe 9 Juni ikiwa na kauli mbiu tofauti. Kauli mbiu ya mwaka huu ni ithibati inavyosaidia utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Naomba nirudie. Kauli mbiu ya mwaka huu ni ithibati inavyosaidia utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Ithibati, yani accreditation, ni utambulisho wa kitaalamu unaotolewa kwa taasisi ya mamlaka na mamlaka ya ithibati, accreditation body, kuthibitisha umahiri, yani technical competence, katika kutoa huduma husika. Ithibati ya umahiri inaweza kutolewa kwa taasisi zinazotoa huduma ya upimaji,Ugezi, ukaguzi, uthibitishaji wa bidhaa na huduma mbalimbali ili kujenga imani kwa watumiaji kuwa bidhaa na huduma inayotolewa inafaa kwa matumizi yaliyokusudiwa. Ndugu washiriki, ithibati ya umahiri kwa taasisi zinazofanya kazi ya uthibitishaji inaaminika na kukubalika kimataifa kama njia sahihi ya kufikia na kutekeleza matakwa ya kisheria, viwango vya kitaifa, mikataba ya kibiashara na mahitaji ya mteja katika kufanya biashara ndani na nje ya nchi. Kwa mantiki hiyo, ithibati ni nyenzo muhimu katika kuondoa vikwazo vya kitaalamu, yani technical barriers, na kurahisisha ufanyaji wa biashara. Ithibati ni moja ya nguzo nne za miundombinu ya ubora, nyingine zikiwa ni viwango, yani standards, vipimo, yani metrology, na udhibiti ubora, yani conformity assessment, ambao hujumuisha ukaguzi, upimaji na uthibitishaji wa ubora. Mamlaka zinazotoa ithibati ya umahiri hufanya kazi kwa uhuru, yaani bila kuingiliwa wala kuwa na upendeleo.
Hii inamaanisha kwamba mamlaka hizi zinatekeleza wajibu wake bila kupendelea taasisi zinazokaguliwa kwa ajili ya kupata cheti cha ithibati au wateja wanaohudumiwa na taasisi hizi. Nimefahamishwa kwamba duniani zipo mamlaka mbalimbali zinazotoa ithibati ya umahiri kulingana na miongozo na vigezo vilivyomo kwenye viwango vya kimataifa. Mfano, United Kingdom Accreditation Service UKAS ya Uingereza na Danish Accreditation Fund DANAC ya Denmark. Kwa upande wa nchi za kusini mwa bara la Afrika zipo mamlaka tatu za udhibiti ambazo ni pamoja na Southern African Development Community Accreditation Services, yani SADCAS ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Alafu kuna Southern African National Accreditation System, yani SANAS ya Afrika Kusini, na Mauritius National Accreditation System MANTAS. Na kati ya hizo SADCAS ni mamlaka ya ithibati ya kikanda iliyoanzishwa mwaka 2009 kwa ajili ya kutoa huduma ya ithibati kwa nchi wanachama wa SADC ikiwemo Tanzania ili kukuza biashara kikanda na kimataifa na kuwalinda wananchi wa nchi hizo. Ndugu washiriki, katika nchi zilizoendelea kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa malengo ya ajenda 2030 ya maendeleo endelevu hufanikiwa kwa kutumia viwango pamoja na huduma zinazotolewa na taasisi zenye ithibati ya umahiri kwenye upimaji, ugezi, ukaguzi na uthibitishaji ubora. Katika nchi hizo, ithibati ya umahiri hutumika kama kigezo muhimu katika kuondoa vikwazo vya kibiashara na kukuza uchumi wa nchi, kukuza pato la taifa na kupunguza umaskini. Ninaamini kwamba kila taasisi ina mchango mkubwa katika kutekeleza na kufikia malengo ya ajenda ya 2030 ya maendeleo endelevu kwa kuhakikisha ithibati ya umahiri inafanikiwa katika taasisi zetu. Zipo njia kuu tatu zinazoweza kutumika kutumia ithibati ya umahiri katika kutekeleza malengo ya ajenda ya mwaka 2030 ya maendeleo endelevu ambazo ni kwanza, kutimiza mahitaji ya watu. Na tunapoongelea habari ya kutimiza mahitaji ya watu hapa tunamaanisha kuondoa umaskini, kuondoa njaa, kuhakikisha afya njema na ustawi wa jamii, elimu bora na usawa wa kijinsia. Njia ya pili ni kujenga ustawi, na hii inajengwa kwa kupata nishati rahisi na safi, kazi nzuri na ukuaji wa uchumi, viwanda, uvumbuzi na miundombinu, kupunguza tofauti na milki na jamii endelevu. Njia nyingine ya tatu ni kulinda sayari yetu, na hii ni kwa kupitia uwajibikaji kwenye matumizi ya rasilimali na uzalishaji, kulinda mazingira, uhifadhi wa viumbe wa majini na viumbe wa ardhini. Ndugu washiriki, TBS kama kiungo cha ithibati nchini imepata mafanikio mbalimbali katika kipindi cha miaka 15 tangu maabara ya kwanza Tanzania, yaani maabara ya Ugezi TBS, ilipopata ithibati ya umahiri mwaka 2006. Baadhi ya mafanikio ni pamoja na maabara 42 zimepata ithibati ya umahiri kutoka SADCAS, zikiwemo maabara za ugezi, upimaji kwenye maeneo ya chakula, matibabu, uhandisi mitambo, uhandisi ujenzi, uhandisi umeme na madini katika taasisi za umma na taasisi binafsi.
Nimefahamishwa kwamba ili maabara iweze kupata cheti cha ithibati ya umahiri kuna hatua mbalimbali za kufuata ambazo ni: kwanza, kuweka na kufuata mifumo kulingana na matakwa yaliyoainishwa kwenye kiwango cha kimataifa. Pili, kupima utendaji na maabara nyingine, yani proficiency testing. Tatu, kuhakikisha vifaa vinavyotumika katika maabara vinafanyiwa ugezi ili kupata vipimo sahihi. Nne, kutumia sampuli rejea, yani reference samples, reference materials, ili kuhakikisha usahihi wa kifaa na mchakato mzima utakaotumika kupima sampuli. Na mwisho, sio kwa umuhimu, ni kuwepo na wataalamu wenye umahiri na weledi katika dhana nzima. Ndugu washiriki, Tanzania kwa sasa kuna miradi mingi mikubwa ya ujenzi ambayo inalenga kuongeza majengo na kuboresha miundombinu. Ifuatayo ni baadhi ya miradi ya ujenzi. Kuna ujenzi wa reli ya kisasa, yani standard gauge, ambayo inatumia umeme. Kuna ujenzi wa barabara za juu, yani flyovers. Kuna ujenzi wa bomba la mafuta. Kuna ujenzi wa barabara za mabasi yaendayo haraka. Kuna ujenzi wa majengo Dodoma. Hivyo kuna umuhimu wa kuhakikisha utekelezaji wa miradi hiyo unaenda sanjari na ithibati ya umahiri ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza baada ya ujenzi kukamilika. Ndugu washiriki, tunapoadhimisha siku hii, nimeambiwa kuwa mada mbalimbali zitawasilishwa na wataalamu. Ni matumaini yangu kuwa mada hizi zitaongeza uelewa wa pamoja wa masuala ya ithibati ya umahiri na kuhamasisha matumizi ya huduma zenye ithibati ya umahiri kwa wanaohusika ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu.
Lakini kwa siku hii ya leo ambapo tunasherehekea ithibati, niko kwenye position ya National Accreditation Focal Point. Tunapozungumzia swala la ithibati, ithibati ni utambulisho ambao unaweza kutolewa na mamlaka zilizoidhinishwa kwa maana ya kuonyesha umahiri. Tunaposema umahiri ni competence kwa taasisi ambayo inafanya ukaguzi au inafanya upimaji au inafanya ugezi kwa maana ya calibration. Ithibati imekuwa ni mojawapo ya njia kuu muhimu inayotumika katika nchi zilizoendelea kwa maana ya kusaidia kuzuia vikwazo vya kibiashara au kusaidia kuondoa upotevu wa rasilimali kwa maana ya naomba nirudie.
Tuendelee. Tuendelee tu.
Endelea hapo hapo.
Tuendelee tu hapo, wala usijali. Endelea tu, sisi tunaenda kukata.
Okay. Niendelee.
Yeah.
Naomba nirudie. Aha. Okay. Tunasema ithibati ni utambulisho. Na utambulisho wa ithibati kwa Kiingereza tunasema ithibati ni accreditation. Ni utambulisho ambao unatolewa na taasisi au mamlaka zilizokubalika kimataifa ili kuitambulisha taasisi kwamba kwenye utendaji wa kazi zake unaonyesha umahiri kulingana na viwango vya kimataifa. Tunasema ithibati itatusaidia sisi kama Watanzania kwanza kabisa kuondoa vikwazo vya kibiashara, kwa sababu nchi zilizoendelea, tunapotaka kufanya biashara na nchi zilizoendelea, kimojawapo ya kigezo ni lazima kuhakikisha bidhaa au huduma inayotolewa inapimwa kwenye maabara iliyo na ithibati. Na tunasema kwamba hata ukaguzi, kama ni ukaguzi wa majengo kwa maana ya either kama ni hizi standard gauge ambazo tunazijenga sisi kama Watanzania, au kama ni vituo vya mwendo kasi, barabara za mwendo kasi, au hata kama ni maeneo ambayo barabara zote ambazo zinajengwa au majengo yanayojengwa katika nchi yetu, Ni vizuri akakaguliwa na watu ambao wakaguzi ambao wenye ithibati. Kwa hiyo tunaona kiuchumi itatusaidia badala ya kufanya ujenzi na kufika mwisho, na mwisho wa siku yanaweza kutokea madhara yakatuletea madhara katika kile ambacho tutakuwa tumetumia resource nyingi na tumepoteza muda mwingi. Kwa hiyo tuna encourage au tunatoa wito kwamba watu watumie huduma ambazo za ithibati ili iweze kutusaidia pia kuokoa resource tulizokuwa nazo. Na tukiangalia katika kauli mbiu ya mwaka huu kwamba ithibati inaweza kusaidia vipi swala la utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Tunajua malengo ya maendeleo endelevu yamejikita kwenye sehemu kuu tatu. Kwanza, kwa kuangalia uhitaji wa watu, kwamba kwa kupitia ithibati uhitaji wa watu kwa maana ya kupunguza umaskini. Na tutakapokuwa na maabara zenye ithibati ambazo zitaweza kutupimia vyakula au mazao ambayo yatakuwa yamezalishwa na wakulima mmoja mmoja na kujua kwamba bidhaa hiyo au mazao hayo yako salama kwa ajili ya matumizi, ina maana hiyo itatusaidia kuondoa umaskini, watu watapata chakula cha kutosha. Na tukifanikiwa kwenye lengo la kuondoa umaskini, ina maana tutaondoa upungufu wa chakula katika nchi yetu, kwa maana ya mazao husika yatakuwa yamehifadhiwa vizuri, lakini yatakuwa yamepimwa kwa maana kujua kama yatakuwa na viashiria vyovyote vya sumu kwa kupitia maabara zenye ithibati. Lakini tunasema pia itoshe tu kusema kwamba kwa kupitia kwenye ithibati, kwa sababu pia tunatoa uelewa kwenye elimu, kwa maana ya elimu za msingi, lakini elimu za sekondari mpaka elimu za university, kupitia kwenye ithibati pia tutaweza kujua aina ya elimu ambayo tunaitoa, kwamba wanaotoa elimu hizo katika vyuo tofauti, katika shule tofauti, watakuwa wanatoa elimu ambayo ina umahiri. Tunasema wana ithibati ya umahiri kwenye utoaji wa hiyo elimu ili iende kuisaidia society yetu. Lakini pia tunasema ithibati pia inasaidia kukuza uchumi. Kwa namna gani? Tunajua kwamba tutakapoondoa vikwazo vya kibiashara, tukaweza kufanya sisi Tanzania biashara pamoja na nchi nyingine, tutakuza uchumi wetu kwa kuongeza pato la nchi, lakini kuongeza pia foreign currency. Na tutakapoweza kufanya hivyo, ina maana kwamba tutaweza kuendeleza na kuwapatia wananchi wetu mmoja mmoja nishati safi lakini ya bei rahisi, kwa sababu tunajua kupitia uchumi wa viwanda na tutakapokuwa na uzalishaji wa nishati ambayo ni rahisi lakini ambayo ni safi, itasaidia pia kukuza viwanda vyetu. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba ithibati ya umahiri ni muhimu sana kwa zile taasisi zinazohusika na upimaji, lakini taasisi zinazohusika na calibration kwa maana ya ugezi, lakini pia taasisi zinazohusika na ukaguzi, ili kuleta matokeo chanya kwenye utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Zipo hatua mbalimbali ambazo taasisi, aidha taasisi ya serikali au taasisi binafsi, inahitaji kuzipitia ili kuweza kupata ithibati ya umahiri. Mojawapo ya hatua kwanza ni taasisi kuweza kuelewa requirement, tunasema matakwa yaliyopo katika kiwango cha kimataifa, kwa sababu vipo viwango tofauti tofauti vya vinavyohusika kwenye sekta tofauti vya kimataifa vinavyosapoti utekelezaji wa matakwa husika. Kwa hiyo taasisi kama taasisi inatakiwa kwanza ifahamu matakwa, ifahamu requirement ni nini kwenye kiwango cha kimataifa kuhusiana na ithibati. Lakini hatua ya pili ni kwa taasisi husika kuanza kutengeneza prosesi zake ndani, kwa maana ya kuweka documentation, kuweka taratibu za jinsi ya utendaji ili kuwa na tunasema consistency au kuwa na utekelezaji endelevu kwa kila mmoja ambaye atahusika wakati wa kufanya shughuli husika. Na baada ya hapo ni vizuri pia taasisi ikajipima pamoja na taasisi nyingine, tunasema benchmarking, kwa maana ya kuchukua sampuli za reference kutoka kwenye nchi nyingine ili kuweza kuangalia kama utendaji wake una mafanikio au una competence kwenye utekelezaji wa upimaji. Lakini pia tunasema hatua nyingine ni kwa taasisi kuweza kushiriki kwenye proficiency testing.
Proficiency testing tunasema ni kushiriki katika upimaji wa sampuli pamoja na nchi nyingine ili kuweza kujipima kama na wewe unafanya sawasawa na wanachofanya katika nchi nyingine. Na baada ya hapo ni kuweza kufanya, tunasema kwa lugha ya kitaalamu, kuvalidate. Kuvalidate kwa sababu unatakiwa kuangalia zile method au zile mbinu au zile protocol unazozitumia katika upimaji au katika calibration au katika ukaguzi zinakuwa ni za kufata hatua inayokubalika. Na mwisho wa siku tunasema kwamba baada ya kuwa na mifumo ambayo inakubalika kwa maana ya kuweza kufikia zile requirement za kiwango cha kimataifa, ndipo ambapo maabara husika au taasisi husika itahitaji kufanya application kwenye zile bodi au zile mamlaka zilizoruhusiwa kutoa ithibati. Kwa upande wa wafanyabiashara, wao tunachoweza kuwashauri ni kutumia zile taasisi ambazo tayari zina ithibati, kwa sababu tunajua wafanyabiashara wao wanaenda kukutana na wafanyabiashara wengine kutoka katika nchi zingine, na kama nilivyosema awali kwamba katika nchi zilizoendelea wao wanaitathmini ithibati kama ni kigezo kimojawapo cha kuwasaidia wao kupata huduma au kupata product yenye ubora. Kwa hiyo tunawashauri wafanyabiashara wanapotaka aidha kusafirisha bidhaa zao, kabla ya kuipeleka nje ya nchi, ni vizuri wakapima ili kujua ubora wake wa bidhaa husika kwenye maabara yenye ithibati, ili kuzuia kuondoa zile gharama ambazo zinaweza kujitokeza mara mbili, kwa sababu tunaambiwa kwamba ikiwa bidhaa yako haijapimwa kwenye maabara yenye ithibati, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwenye nchi husika wakairudisha au wakakuambia uipime mara mbili. Kwa hiyo nayo hiyo ni gharama, kwanza itakuzuia usiweze kuclear mzigo wako mapema kwenye mamlaka zinazohusika, lakini pia utahitaji kuupima mara ya pili. Na ndio maana tunasema ithibati inasaidia kwamba utakapopima mara moja, basi utakuwa umeshapima kila mahali, na tunasema kwa Kiingereza tested once accepted everywhere, kwamba ukipima kwenye maabara iliyo na ithibati itakubalika kila mahali.